Viongozi wa Marekani na Uingereza wamesifia ubora wa uhusiano kati ya nchi hizo mbili katika kilele cha ziara ya kitaifa ya siku mbili ya Rais wa Marekani Donald Trump nchini Uingereza. Baada ya siku iliyosheheni sherehe za maonyesho na karamu, Trump aliondoka katika kasri la Windsor asubuhi ya leo akimuaga Mfalme Charles kabla ya kuelekea katika makazi rasmi ya Waziri Mkuu Sir Keir Starmer huko Chequers, ambapo alipokelewa na Starmer na mke wake Victoria. Viongozi hao wawili wametia saini makubaliano ya teknolojia ya dola bilioni 200 ambayo yameelezwa na waziri mkuu kuwa ya msingi. Trump alisema makubaliano hayo yanaonyesha kuwa uhusiano kati ya Uingereza na Marekani yamekuwa na ukaribu kuliko hapo awali. Vilevile walijadili biashara, masuala ya ulinzi pamoja na vita vya Ukraine na Gaza. Haya ndiyo aliyoyasema Rais Trump wakati wa mkutano wa waandishi wa habari na mwishoni mwa safari yake.
We've solved
Tumesuluhisha vita aina saba, vita ambavyo havikuweza kusuluhishwa, vita ambavyo havikuweza kujadiliwa au kufanywa chochote. Marekani imeshughulikia vita saba. Vita ambavyo nilifikiri vitakuwa rahisi zaidi ni kwa sababu ya uhusiano wangu na rais wa Urusi Vladimir Putin, lakini amenivunja moyo sana. Kwa kweli ameniangusha. Ingekuwa ni Urusi na Ukraine, lakini wacha tuone mambo yatakavyokuwa. Nilidhani ingekuwa maelewano rahisi kati ya vile vingi tulivyosuluhisha, lakini tumesuluhisha karibia kila mzozo, na kama unavyojua tunafanya kazi kwa bidii kuhusu Israel na Gaza. Kinachofanyika huko hakinifurahishi, lakini mambo yatakuwa sawa.
Get done.
Ili kufahamu zaidi kuhusu ziara ya Trump, naungana moja kwa moja na mchambuzi Abdul Aziz Jad akiwa nchini Uingereza. Jad, hii ni ziara ya pili kwa Trump nchini Uingereza. Ina umuhimu gani kwa mataifa hayo mawili?
Asante sana, ingawa nakusikia kwa tabu, lakini ndio, hii ni ziara rasmi ya pili kwa rais wa Marekani nchini Uingereza, na ni rais wa kwanza wa Marekani kuwa na ziara mbili katika vipindi tofauti rasmi, na ina umuhimu mkubwa hususan katika sekta za uchumi na biashara, sekta za diplomasia na uhusiano wa kimataifa, sekta za ulinzi na usalama, na vile vile na masuala mengineyo ya biashara na uhamiaji. Hususan katika safari hii wameweza kuzungumza masuala ya uchumi na biashara, na Marekani imeweza kuwekeza au kutoa ahadi ya kuwekeza mabilioni ya paundi katika sayansi, sekta za sayansi na teknolojia, hususan akili bandia na nyuklia. Na vile vile kwa upande wa diplomasia walizungumza zaidi kuhusu masuala ya Urusi na Palestina, na wameonyesha wazi kwamba wamekubaliana kutokukubaliana katika masuala ya sera ya masuala ya Palestina.
Na Trump amezungumzia kuhusu vita vya Ukraine na pia Gaza. Unadhani amefanikiwa kuishurutisha Uingereza kuunga mkono misimamo ya Marekani?
Kwa kiasi kikubwa kwa upande wa vita vya Urusi na Ukraine, Marekani na Uingereza wamekubaliana na wanaendelea kukubaliana kushinikiza zaidi Urusi kutafuta suala la amani la Urusi. Lakini kwa upande wa Palestina wamezungumza wazi kwamba sera zao za nchi mbili hazikubaliani. Upande wa Trump amesisitiza na kushinikiza zaidi kwamba vita vya Gaza vitasimama tu ikiwa Hamas watawaachilia mateka wote, wakati Uingereza imeonyesha upande mwingine kwamba wanahitaji mapigano yasimamishwe na amani haiwepo.
Na Jad, Trump anasema amevunjwa moyo na Putin. Kauli hii inamaanisha nini kwa vita hivyo vya Ukraine? Ameshindwa kumshinikiza Putin?
Kwa kiasi kikubwa ameweka uwazi kabisa kwamba alikuwa ni mategemeo yake kwamba ni mahusiano yake na Putin ya huko na nyuma, kwamba alikuwa na mahusiano mazuri na aliweza kufikiria kwamba ataweza kukubaliana naye kusimamisha vita, lakini imeonyesha wazi kwamba Putin na Urusi kwa ujumla hawakubaliani na mapendekezo ya Trump na mapendekezo ya NATO kwa ujumla, na amekataa kusimamisha vita. Kwa hiyo amezungumza wazi kabisa katika vita ambavyo alifikiria itakuwa ni rahisi kwake kuvisimamisha, kama alivyotoa ahadi wakati anaingia madarakani kwamba atatumia wiki 4 mpaka 6 kusimamisha, lakini amekiri wazi kwamba amevunjwa moyo na Putin na hakutegemea matokeo hayo, na anatarajia kwamba ataweka mashinikizo zaidi huko mbele.
Kwa kifupi tu, ziara hii imekuwa na mafanikio gani kwa mataifa hayo mawili?
Rudia tena.
Ziara hii imekuwa na mafanikio gani kwa mataifa hayo mawili?
Sijasikia swali lake vizuri, lakini ziara hii imeimarisha zaidi maelewano baina ya Marekani na Uingereza, ikilenga kwa kiasi kikubwa kufanya kwamba Uingereza ni mshirika mkuu wa Marekani katika bara la Ulaya na bara la nje, na ikielekea kwamba kujikita katika mashirikiano ambayo yataifanya Uingereza na nchi ambazo zinazungumza Kiingereza walivyozungumza wao wenyewe kushirikiana zaidi na kuwa ni kinara katika sekta za ulinzi, diplomasia na uchumi, hususan katika zile sekta ambazo wamezitangaza masuala ya akili bandia, ambao wanataraji kwamba watakuwa ni kinara na kuongoza katika dunia katika sekta hizo.
Naam, shukran sana Jad ukiwa hapo nchini Uingereza. Tugeukie taarifa nyingine ambapo vikosi vya Israel vinaendelea kusonga mbele ndani ya mji wa Gaza katika siku ya tatu ya operesheni yao ya ardhini inayonuia kudhibiti mji huo wote. Zaidi ya watu 60 waliripotiwa kuuawa jana Jumanne. Milipuko kadhaa ilionekana usiku kucha katika ukanda wa Gaza, huku mashahidi wakisema vifaru vya Israel vimeingia katika wilaya moja ya kaskazini. Israel inasema lengo lake ni kuwaokoa mateka wake na kuwashinda hadi wapiganaji 3,000 wa Hamas katika kile inachokitaja kuwa ngome ya mwisho ya kundi hilo. Hata hivyo, operesheni hiyo imelaaniwa vikali na jumuiya ya kimataifa. Mamia kwa maelfu ya raia bado wako katika mji wa Gaza, ingawa kuna watu wengi wanaokimbilia kusini kila wakati.
Tulitoka majira ya saa 10 jioni na tuko hapa. Tulifika saa 12 asubuhi. Kuna foleni kubwa ya magari, hakuna hata choo. Ni aibu. Tuko na watoto wagonjwa, tuna mtoto mchanga yuko karibu kufa, anateseka, ana umri wa siku 45 tu. Hali ni ngumu sana. Tunaiomba dunia nzima kutatua swala hili.
Hatutaki vita. Acheni vita. Vita havina faida yoyote kwetu. Sijui ameanza vita tena. Hata hatujapumzika kutokana na vita vya kwanza, tayari wameanza vita vya pili. Tumechoka. Binti yangu hapa ana matatizo ya moyo na ana jeraha kichwani. Sijui nifanye nini, na ninatembea kutoka hapa hadi Deir al-Balah kwa sababu sina pesa.
Mwandishi wetu wa Mashariki ya Kati Yolande Knell anafafanua zaidi kuhusu operesheni inayoendelea katika mji wa Gaza.
There's been a lot of activity there in the
Kumekuwa na shughuli nyingi katika wilaya hii ya kaskazini ya mji wa Gaza. Hii ilikuwa mojawapo sehemu zilizojaa watu wengi zaidi katika mji huu kabla ya vita, na kuna uvumi miongoni mwa wakaazi kwamba eneo hili litatumika kwa sababu ni eneo la kimkakati kama njia kwa majeshi ardhini kuingia katikati ya mji wa Gaza katika wiki zijazo, ambapo jeshi la Israel linapaona kama kituo kikuu cha uongozi wa Hamas. Wanasema wanatarajia kukutana na maelfu ya wapiganaji wa Hamas na Islamic Jihad. Vyombo vya habari vya Israel vinaripoti kuwa Hamas imekuwa ikijaribu kujiunda upya katika miezi ya hivi karibuni na kutoa mafunzo kwa wapiganaji wapya.
new recruits.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka